Waliomba recipe ya maragwe haya hapa. Maragwe yangu nilikuwa nimeyachemsha na pressure cooker, nimehakikisha ameiva vizuri. Haya, hapo naweka kitunguu maji, unaweka pilipili hoho, unaweka tangawizi na kitunguu saumu hapo katika maragwe. Lakini kama upendi hivyo ambavyo nimeweka mimi, uweza usiweke, ni mapenzi yako mwenyewe vile unavyopenda. Sawa guys. Haya, unachukua curry powder, naweka curry powder hiyo nusu sachet. Haya, nachukua na turmeric, unaweka turmeric kiasi. Turmeric inasaidia maharagwe yako yanakuwa na color ile ya yellow, yani amazing color. Haya, naweka pilipili black pepper, naweka na chumvi. Ukipenda wenyewe waongeza mambo mengine yako, lakini mimi maharagwe yangu leo nimependa we na hizo tu spice. Hiyo ni maji yangu ya pili ya nazi, maji ya pili. Tui nimelipika kando. Sawa guys, nishaonesha recipe ya tui vile ninavyopikwa mpaka kutuja. Unaacha maharagwe yako sasa yanatokota mpaka saa ile unakuta inaanza kupungua maji, yanaanza kukauka yale ya pili ulioweka. Sasa unaweka tui lako. Wanaotaka recipe ya tui waangalie video yangu kabla ya hii ambayo nimeweka sasa, nimeupload. Nyuma ya hii iko full recipe ya kutoa tui zito na kulipika. Au unamwaga tui lako hapo juu mwenye kiasi vile unavyopenda maharagwe yako yakolee nazi yawe shata shata. Na wale wenye kuuliza maana ya shata shata ni nini, ni kitu kikiwa kimekolea tui vizuri, ndio sisi Waswahili tunasema shata shata, sisi watu wa Coast. Maona maharagwe yao yametaradad, mashallah. Maharagwe tulishuka nayo na chapati za ata, unga ni Taifa kutoka Mombasa Maize Miller. Nimetumia unga wa ata mwekundu. Maona maharagwe yangu mashallah alikuwa mazuri, tulishuka nayo na chapati zetu kutoka unga ni Taifa mwekundu wa ata. Mashallah alikuwa mazuri, tulienjoy mashallah. Ni follow YouTube guys.